Mambo ambayo yametokea Mtwara of course ni mengi sana yeah, ukiwemo wasanii purukushani zilikuwa ni nyingi, lakini pia kama utakuwa umefuatilia show ya Wasafi Festival ambayo imefanyika pale Mtwara, utakuwa umewaona crew nzima ya TMK Wanaume Family, si ndio? Eh? Yes, utakuwa ulimuona pale Temba, lakini pia ulimuona mtu mzima Chege Chigunda, sijui unanielewa. Sasa mtu ambaye of course hawakumuona na ngoma nyingi za TMK zilikuwa zimeperformiwa pale ni mtu mzima Juma Nature Kiroboto, sijui unanielewa. Sasa kuna moja kati ya shabiki wa Kiroboto alikuja katika akaunti yake ya Instagram kule, alimuuliza Kiroboto, jana mbona sijakudere Wasafi na walikutangaza, sijui unanielewa. Yani kudere kule kwetu Arusha na maana ikiwa ni kukuona, yani mbona sijakuona wakati walikutangaza kwamba atakuwepo ni moja kati ya msanii ambaye atakaye perform katika stage ya Wasafi Festival. Sasa Juma Nature Kiroboto akamjibu akamwambia, nafanyaje show kwa 500,000 mzee wangu, si dharau hizo. Unanielewa? Yani anasema kwamba yeye hawezi kufanya shows kwa shilingi 500,000. So inaelekea hapa mwingine Diamond alimpa offer ya shilingi 500,000 imradi aweze kupanda katika stage ya Wasafi Festival. So akawa amekataa, ndio maana hatujamuona. So pengine baadhi ya wasanii ambao walikuwepo pale, labda say kama Chege au Temba, walilipwa shilingi 500,000 kwa ajili ya kupanda katika stage ile ya Wasafi Festival. Unatoa maoni gani? Do you think Wahazi of course na mziki wa mtu mzima Juma Nature aka Kiroboto alikuwa na deserve kulipwa 500,000 au mziki wake sasa hivi umepwaya, hawezi kulipwa hela mpunga huo mrefu kama baadhi ya wasanii wakubwa ambao sasa hivi wamekuwa wakifanya vizuri? Hebu tuambie pia hapo chini kwenye comment una mtazamo gani kwenye hili? Mimi naitwa Sakwisha de la Cruz, lakini hii pia ni B Plus Trend.